A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu watazamaji na wasikilizaji katika chaneli hii, biidhnillahi alkarim, katika muda huu wa sasa insha Allah, hebu twende tukatazame jina hili Almuqitu. Lakini kabla ya kwenda kutazama jina hili Almuqit, naomba insha Allah wewe ambaye ndio kwanza unaanza kukutana na chaneli yetu hivi leo, basi usiache kubonyeza alama ya kusubscribe, usiache kubonyeza alama ya kulike pamoja na kushare ili na wengine wapate kuona. Uwe umejitolea kuweza kusupply ujumbe na kuweza kujitafutia thawabu zako. Hivyo Almuqitu ndilo jina ambalo leo tunakwenda kulifanyia tafiti na kuweza kujua jina hili lina uzito gani na lina mafunzo gani katika namna gani ya kuweza kufanya ili mradi tuweze kulitumia insha Allah katika upande wa dua. Na tunapozungumzia Almuqitu, Almuqitu maana yake ni moja kati ya majina ambayo yapo ndani ya majina 99 katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina hili Almuqitu pia linapatikana ndani ya Qur'ani katika Suratun Nisai aya nambari 34. Mwenyezi Mungu anasema, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na daima Allah mtukufu ni mkubwa zaidi kwa nguvu au mwenye nguvu, na mkubwa zaidi wa kuadhibu asiyemithilika. Huyu Mungu asiyemithilika ana nguvu na ni mkubwa. Sasa maana ya jina hili ni yule mwenye nguvu ambaye ana uwezo wa kukichunga na kukiangalia muda wote, na mwangalizi wa karibu mno juu ya waja wake kwa matendo yao. Na kadhalika huyu Mwenyezi Mungu ni mwingi mno, ni mwingi mno wa kuweza kulinda vyema, kuweka ulinzi vyema, kuweza kuweka ulinzi kwa waja wake au wanyama, na kuweza kuweka ulinzi panapostahiki kuweza kuwekwa ulinzi wa Allah. Hivyo Mungu ni mjuzi katika hayo. Sasa basi, uzito wa aya hii tukianza Almuqitu. Almuqitu tunachukua alif na lam tunapata 31, mim tunapata 40, 40 jumlisha 31 inakuwa 40 jumlisha 31 inakuwa 71. Kuna kaf, alafu kuna ye, alafu kuna te, yani inakuwa Almuqitu, inakuwa Almuqitu, Almuqitu. Kwa hiyo hesabu zote kwa ujumla za Almuqitu tunapata ni 550. Hizi ndio hesabu za ujumla wake, 550.
Sasa kwa hali kama hii, maana yake ni kwamba matumizi ya jina hili yanatakiwa yatumike kupitia uzito wake, na uzito wa jina hili ni 550. Hili ndilo uzito wa jina hili. Sasa hebu kwa kuwa tumepata uzito wa jina hili ni 550, hebu twende tukatazame katika utendaji wake. Katika utendaji wake jina hili ni kwamba kwanza kabisa ni jina lenye nguvu kubwa sana, ni jina lenye uwezo mkubwa sana, na jina hili hutumika zaidi na zaidi na zaidi katika kuweka kinga katika majumba. Hii pia jina hili linatumika kwa kiwango kikubwa sana. Al-Muqitu. Soma jina hili Al-Muqitu utie nguvu dua zako. Kwanza kabisa tunazungumzia kitu kinachoitwa kinga. Kinga katika nyumba, kinga katika mwili. We ambaye unahitaji kinga katika nyumba au kinga katika mwili au vyote viwili, kinga ya nyumba pamoja na mwili, hakikisha unatumia jina Al-Muqitu. Utafanya nini katika jina hili? Jina hili utakachokifanya, utachukua maji. Maji haya yachanganye na maji ya aina mbili. Maji haya yachanganye na maji mengine ambayo yanakuwa ni ya Zamzam, na uyachanganye na maji mengine ambayo yatakuwa ni marashirozi, alafu kisha yanakuwa ni na maji ya kawaida. Hapo utakuwa umepata maji ya aina tatu. Kisha baada ya kupata maji ya aina tatu, hii inakuwa ni witiri, maji ya aina tatu. Kisha cha kufanya utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma qul a'udhu birabbil falaq, yani baada ya suratul Fatiha soma qul a'udhu birabbil falaq mara 7, alafu utafanya rukuu yako mpaka umalize. Kisha ukinyanyuka pale katika rakaa ya pili, baada ya kusoma suratul Fatiha utakwenda kusoma qul a'udhu birabbin nas, yani suratul Nas, nayo utaisoma mara 7. Kisha baada ya hapo utasujudu. Wakati ukiwa umesujudu pale katika sijida yako utasoma Ayatul Kursi, yani Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo ndo Ayatul Kursi utaisoma. Ukishaisoma Ayatul Kursi hii isome mara tatu. Utaisoma mara tatu, kisha utasoma qul huwallahu ahad mara tatu, hapo ukiwa katika sijida ya mwisho. Halafu muombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, ewe Mola wangu, nahitaji nipate kinga katika nyumba yangu usiku na mchana, na kadhalika nipate kinga katika mwili wangu usiku na mchana. Kisha baada ya hapo umekwisha maliza kuswali zile swala zako, alafu utakuja katika yale maji utakuwa umeandaa karibuni kama lita 1, alafu utayapuliza yale maji fu fu fu, alafu hapo utakuwa umetimiza maji yako kwa visomo, lakini visomo hivyo utakuwa umemaliza na unaweza kwenda kuyafanyia kazi. Kazi yake ni kama ifuatavyo. Yale maji utakachokifanya, utayachukua na kwenda kumwagia katika pembe za ukuta wa nyumba yako, pembe 4 zote. Ukishamaliza, ujitahidi sana pia uweze kupata kona 4 za nyumba yako, maishilizio ya nyumba. Unachimba jembe moja, na kisha unamwagia. Ukiyafanya hayo, basi insha Allah nyumba yako itakuwa katika ulinzi mkali sana, na kadhalika na wewe mwenyewe pia utajipaka katika mwili wako, mwili wako utakuwa katika ulinzi mkali sana. Hapo utakuwa umefanya jambo zuri na jambo la maana. Mpaka hapo bila shaka tumekwisha maliza katika upande huu wa kinga ya nyumba. Lakini kadhalika dawa hii, aidha mfumo huu wa jina hili, una uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nguvu katika dua zako. Naomba ifahamike wazi ya kwamba wapo watu wanaomba dua lakini dua hazijibiwi. Wapo watu wanajikikirisha na kuomba dua, wanakesha na kukesha, lakini hakuna majibu, kwa sababu kuna yapo mambo au kuna yapo maandalizi hawakuyafanya, ambayo maandalizi haya yatawafanya dua zao zipate kujibiwa haraka. Sasa watu hawa ili kutengeneza mvuto wa kujibiwa dua kwa haraka, wepesi wa Allah kulijibu dua lako kwa haraka, basi wanatakiwa watumie jina Al-Muqitu mara 550 kila siku baada ya kumaliza swala yoyote ile. Soma Al-Muqitu kupitia jina la ya Unida, utakuwa ukisema ya Muqitu, ya Muqitu, la Allahu Akbar, ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Utafanya hivyo kwa muda wa takriban kwa idadi ya takriban 550. Ya Muqitu, ya Muqitu, ya Muqitu. Kwa kuyafanya hayo biidhnillahi alkarim, utakuwa umefanya jambo kubwa na utakuwa umefanya jambo zito, na jambo hili zito litakwenda kufungua nguvu ya kupokelewa majibu, wepesi wa kuweza kujibiwa. Utakuwa uko safi na salama, na mambo yatakwenda barabara, na dua zako utakuwa ukipiga tu kwa kiwango kidogo, basi Allah hukujibu kwa haraka zaidi hizo dua zako. Lakini kadhalika ili jina ya Muqitu linaweza likatumika kupata nguvu za kupambana na maadui zako. Inawezekana kuna watu wanakunyanyasa, inawezekana kuna watu wanakusumbua, watu wanakutesa, wanakusumbua, wanakuletea shida. Basi katika manyanyaso hayo wanayokufanyia, usipate tabu, usiumie sana. Chukua jina ya Muqitu, lisome kila ifikapo wakati wa usiku kabla haujalala. Soma ya Muqitu mara 550. Kwa uwezo wake Allah, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na Allah atakufanyia wepesi. Maadui zako wote watakushindwa. Utakuwa na nguvu za ajabu sana, utakuwa na nguvu kali sana, utakuwa na uwezo mzito sana wa kuweza kuwashinda maadui zako kwa njia yoyote ile. Lakini jambo lingine, nguvu ya utafutaji pesa. Inawezekana wewe ukawa unatafuta pesa kwa kufanya biashara, kufanya kazi mbalimbali, lakini pesa unakuwa huzipatii njia nyepesi ya kuweza kuzipata, nguvu yako inakuwa ni ndogo. Basi tumia jina hili ya Muqit kila siku usiku mara 550 kabla ya kulala, ukiwa uko na udhu wako. Lakini yote katika yote usisahau kumswalia Mtume japo mara 11 au 21. Basi kwa hali kama hii Mungu atakupa nguvu katika utafutaji wako. Lakini pia kuna mashindano mathalani ya kishule, mashindano ya kimichezo na mashindano mengine yoyote yale. Unatamani uweze kupata nguvu ya kuweza kushinda katika mashindano yale. Basi usilegee, usipate tabu, usipate dhiki na shida. Tumia jina ya Muqitu, lakini katika upande wa mashindano hakikisha unafanya soma hili jina ya Muqitu muda mchache, alafu ndipo unaingia katika mazoezi. Yani ule muda ambao unategemea kuingia katika mazoezi kwa ajili ya kufanya mashindano yako, au mazoezi ya kimasomo au mazoezi ya kimwili kwa ajili ya mashindano mbalimbali, basi utatumia muda huo kuweza kusoma ya Muqitu mara 550, kisha ndipo sasa utakwenda kwa ajili ya kujihusisha na kuingia katika mazoezi ya kile ambacho unakikusudia kukifanya. Kwa uwezo wake Allah, basi utaweza kufaulu kwa mpango mkubwa kabisa, ambapo mazoezi haya au ya Muqitu hii iweze kufanyika angalau ndani ya masiku 21 au zaidi ya hapo, hata kama itakuwa chini ya hapo, lakini usiache kuitumia ya Muqitu katika maandalizi yako ya sehemu ya kimichezo unayohitaji ushindi. Ya Muqitu ndio ushindi wako. Lakini kadhalika ya Muqitu inaweza ikakutengenezea nguvu za mwili. Wapo watu miili yao imedhoofika, miili yao haina nguvu, mtu hana uwezo wa kufanya hata kubeba mizigo mizito, kuweza kumiliki na kudumu, kuweza kufanya mipango yake nyumbani kwake hawezi, kazi zake, nguvu zimedhoofika. Kila siku huyu mtu anaumwa tu mpaka nguvu zimepotea. Sasa we ambaye una tatizo hili, basi jitahidi sana kuitumia ya Muqitu ili mradi kurejesha nguvu zako, na utakuwa strong, utakuwa barabara, utakuwa vizuri kabisa ipasavyo. Na jambo lingine tena, nguvu za mwili kama vile nguvu za kiume ama nguvu za kike. Inawezekana ukawa umelogwa kupoteza nguvu zako za kiume au kupoteza nguvu za kike. Hii inaweza ikachangiwa na uchawi. Sasa uchawi ambao unakuletea upotezaji wa nguvu hizi tunazozizungumzia ni uchawi mbaya. Utatumia kila aina ya dawa na hakuna kitakachokusaidia. Sasa kinachokusaidia na kitakachoweza kukusaidia ni kwamba tumia ya Muqitu, isome katika maji ya Muqitu, kisha mara 550 katika maji ya lita 1, lakini maji hayo yawe ni maji ambayo ndani yake yametiwa dawa inayoitwa haltiti. Utaisoma mara 550, kisha utamswalia Mtume mara 21, kisha maji haya utayatumia siku nzima mpaka yaishe, yakiwa maji yametiwa haltiti. Na kesho tena utafanya hivyo, utasomea ya Muqitu kwa muda wa siku 7 mfululizo, basi utakuwa umemaliza kutumia dawa yako. Walillahi alhamdu, utakuwa umefanya kitu kikubwa na kitu adhim na kitu chenye stahiki kilichokuwa bora kabisa. Namna ya kufanya, utakuwa unatumia maji yale kwa kunywa asubuhi, mchana na jioni mpaka yaishe, kisha kesho utatengeneza maji mengine. Hiyo ndiyo dua ya Ya Muqitu au jina halisi la Ya Muqitu katika matumizi yake. Sasa bila ya shaka nafikiri utakuwa umenielewa vizuri we mtumiaji wa jina hili. Hebu anza leo ikibidi, ili mradi uweze kupata solution iliyokuwa nzuri katika matumizi yako insha Allah. Lakini pia niseme kwamba kwa wale ambao wanahitaji majina ya Mungu kama haya tunayoyazungumza na mengine, majina haya tumeyaandaa katika kijitabu ambacho kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya PDF, ambacho kitabu hichi unaweza kutumiwa katika simu yako, lakini kitabu hichi utakipata kwa kuchangia swadaka, ambayo swadaka hii tunasema ni sadaka ya bando kwa ajili ya kukuletea video zingine nyingi na mpya ili tupate bando. Sasa utachangia sadaka ya shilingi 11,000, kisha utapatiwa kitabu hichi kwa njia za WhatsApp. Inshallah, kwa yoyote ambaye atakayekihitajia kitabu hichi utaweza kuniona kwa nambari za simu za 0713 52 19 44. Inshallah, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh